Huyu rais walikuja wakaungana na Baba Raila Amolo Odinga. Sababu ya moja, waliona Gachagua anataka kupindua serikali, sababu president anaongea hapa na Gachagua ako Mombasa. Maneno ya machensi ndio sababu. Na ingine baba analipa deni sababu Ruto alisimama kama mwanaume 2007 akaleta kura yote, Kibaki akaiba. Tuseme ukweli, hata masemeji wa Kikuyu wanajua 2007 yenyewe Kibaki aliiba 1.8 na wana admit. Ndio sababu sasa papa anafanya kazi na president. Deputy party leader ya papa ni Simba Arati. Simba Arati ni rafiki ya Matiang'i namba moja, na alisema Matiang'i atafute kura labda ndio wanaweza ongea na president. Nikiangalia vizuri, na anasema ukweli, huyu Matiang'i ninampiga sana sababu ya ingine sikushika mama, lakini siasa ni siasa. Watu itana machina papa walikuwa wanaitana president mchawi, mwingine nini mwizi, lakini wanafanya kazi pamoja. Alfred Mutua alisema rais alimfinya mkono, lakini mwishowe wanafanya kazi pamoja. Rais alikuwa anaambia Masika Wetangula ati wewe unachapa na pipi, lakini wanafanya kazi pamoja. Siasa ni inakuwa hivyo. Mimi mwenyewe kitambo nilikuwa nararua Rais Ruto sana na tunapendana. Siasa inakuwa hivyo. Matiang'i alitusi president, lakini wanaweza fanya kazi pamoja. Kwa nini nasema hivi? Uhuru Kenyatta wakakuwa na president. President akamtembelea kwao Gatundu, akamwambia niwekee minister Lee Kinyanjui, William Kabogo na yule Mutahi Kagwe, ni wa Kikuyu watatu. Uhuru Kenyatta angetaka, alikosea, angeweka Matiang'i pia, sababu Matiang'i ni rafiki sana wa Uhuru. Raila mwenyewe akapewa nafasi akaweka Opiyo Wandayi Mjaluo na nani na John Mbadi na yule mama Mturukana. So saa hii anything can happen. Mtu kama mimi nipaki kwa mataa nikipiga piga Matiang'i, tuongee ukweli, siasa inakuwa hivyo. Inaweza kuwa Uhuru tena wakutane na president waseme huyu Matiang'i wacha afanye kazi na wewe. Wewe ni president, unaweza kucreate one ministry. Achanganya changanye hivyo, acreate one ministry, asukume Murkomen aende huko. Ndiye alete Matiang'i amweke interior na atachapa kazi. Hiyo na anything can happen. Ukiangalia vizuri huyu Matiang'i achatusi president saa hii, anafanya siasa yake ya upole, achatusi na anapea president heshima yake. Ukiangalia huyu Matiang'i anaweza fanya kazi na president kuliko Gachagua. Kwa nini? Mtu kama Gachagua jana alikuwa kwao, alienda huko Kenol, akaenda kwao Mathira, anatanganya masemeji. Unajua mimi nimeoa Mkikuyu. Anasema ati huyu President Ruto anaambia Wakikuyu ati nyinyi Wakikuyu ni maraya ya pesa. Hiyo ni udanganyifu. Yaani mtu mkubwa anatanganya, hata wale wanaenda kanisani kwa Kristo wanaweza sema mbona anaongea hivyo? Ati President Ruto ameita kwa Kikuyu ati ninyi ni maraya ya pesa. Tangu lini president ametusi kwa Kikuyu? Si unaona Gachagua anapayuka. Na Matiang'i hapendi ukora. Vitu kama hiyo Matiang'i hapendi kwa associate na mtu ako na ukora na anaongea vibaya hivyo. So ndio nasema hii siasa tusiweke kwa roho sana. Sababu anything can happen. Mimi naweza piga Matiang'i, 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 alafu ikifika wakati mwingine ndio huyo ako upande yetu na anafanya kazi. Mimi nitabaki peke yangu. Hey, Cosmo, ulikuwa unapiga Matiang'i na Matiang'i ndio. Siasa inakuwa hivyo. Siasa tusiweke kwa roho. Na saa hii mimi hata kupiga hiyo Matiang'i sitapiga sababu sioni akitusi hata president. Wacha tukae kama mandugu, kama brother, atafute kura yake. Wakati ataingia kwa serikali aingie. Mimi kama Cosmo Choy mzee, tuko miaka moja na Matiang'i, siwezi tena kumpiga vibaya. Anything can happen in between. Ninataka kuonya semeji yangu Mokoyone Osoro. Osoro, tuko ligi, tuko kwa mlengo moja saa hii. Simba Arati ako kwa Two term. Nimeona Osoro, tufanye kazi, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Tushirikiane, tufanye kazi pamoja Osoro. Mimi napenda president. Mimi ndio yule kutoka Amerika nilichapia president kazi sana kuliko mtu yote. Wakati wa uhuru wengi walikuwa wanaogopa. Saa hii Simba ako na president kupitia kwa papa. Shikana na yeye, tusikane sisi kwa sasa. Mimi natafuta kiti. Tukienda mkutano tunaenda kama timu moja. Simba naye anahitaji two term. Patara Osoro, wewe uende huko Kisii kwa mazishi ya former governor wetu mzee rafiki yangu Ongwae. Uulize Ongwae, mzee Ongwae, tupe mwelekeo, tuambie ni nani tutasupport, sababu hii maneno ya county haina governor, tuko na governor. Simba we nani Osoro hapo ni utoto. Mimi sipendi vitu ya utoto. Utoto sipendi. Padara mshikane na Simba, ako na sisi, ana support president. Tuko timu moja. Wewe unaenda unaleta maneno ingine, maneno ingine ya kufuruga. Tukae na Simba Arati. Hatuna gavana ingine, yeye ndio gavana. Na ni ngumu sana kutoa Simba Arati. Ati kuna gavana mwingine atutupee mwelekeo, hapana. Osoro, wachana hiyo maneno. Wachana maneno ya utoto kabisa. Ndio mimi nasema. Wacha maneno ya utoto. Hiyo ndio kusema ukweli. Eh? Kaa na Simba Arati. Mimi kama Omobasi, aba basi tuko wengi, the biggest constituency in Kisii saa hii. Tunafaa kuwawa mara mbili. Tuko registered 120,000 voters. Na hiyo kura yote tunakuweka kwa kikapu moja ya Simba Arati. Since independence tumekuwa pasi Machoge ama Machoge pasi. Tumekuwa hivyo hivyo pamoja. Mama ya Simba Arati anatoka, nimeelezea Bomachoge, na Bomachoge wanapenda Simba kama pesa. Hiyo kura yote ni Simba. Kwenu South Mugirango, Simba ako na watu wengi sana na anapendwa kabisa. Kupendwa, kupendwa. Bonchari atapata kura. Nyaribari Simba anapendwa kabisa. Nyaribari Church hata hiyo kwenye Machoge wako hawezi fanya kitu. So Simba atapata yake mbili na president unaona atapata yake mbili. Eh? Na nimesema maneno ya Matiang'i, huyu Matiang'i wetu anapenda Kindiki, wanapendana na Kindiki sana, na Kindiki ni rafiki yangu. Ako na heshima yake. Matiang'i ako na heshima yake na anaheshimu president na anapenda Kindiki kama pesa. Anything can happen. Sioni Matiang'i akiendelea na Gachagua sababu Gachagua uongo yake sio nzuri. Na tutakuwa mlengo moja. Hii siasa ndio hivyo, tusikuweke kwa roho. Osoro, fanya kazi na Simba. Mimi na washauri kama papa yenu. Sababu mimi ni mzee. Miaka yangu ni kubwa, nikitayarishwa na idili hakumkuwa mmezaliwa nyinyi na kina Simba. Nyinyi ni kama watoto yangu, rika ya watoto yangu. Osoro, enda pole pole, tuko mlengo moja, sisi wote tunapenda president. Hakuna mwenye anapenda president kuliko mwingine. Mimi hata ndio zaidi sababu mimi ndio nilileta kura. 2022 mimi ndio nilikuwa na guruma Kenya mzima, kila mtu alikuwa anasikiza. Eh? Fanya kazi na Simba Arati. Wacha hii mgawanyiko tena. Simba amekuja kwetu, mseti mshikane na yeye tena. Hapana, hiyo utoto nimekataa. Fanya kazi na Simba Arati. Mimi mwenyewe nikianza kwa ground kwa Simba Arati kutafutia Simba, hakuna kitu ingine. Simba atachukua asubuhi na mapema. Ndio hiyo nasema tupendane. Siasa ya chuki, nyinyi ni watoto wadogo, chuki hakuna, chuki hakuna. Fanya kazi na Simba Arati. Simba Arati ako mlengo ya two term. Na mbona wewe hutaki Simba afanye kazi na sisi? Wacha wivu. Eh, nyinyi wote ni watoto yangu, watoto wazuri. Eh, mokoyo no Osoro. Ndio hiyo naweza sema kazi mo baby, kazi mo hizi kazi. Maneno ya matusi niliacha, unajua nilikuwa profesa ya matusi. Tangu tukutane na rais kwa ofisi. Ofisi yake aliniambia, "Cosmo, mimi ni rais saa hii, wacha matusi," nikaacha.
Ndugu yangu Kindiki akaniambia, "Cosmo, ndugu yangu, tunapendana, wacha matusi." Nikakuwa mtu mzuri. Siwezi kuwa na matusi na niende kutafuta kiti. Haikuangi hivyo. Miaka yangu hainiruhusu mimi, sasa nimekuwa mzee. Eh? Ndio hiyo, sitaki kuongea sana. Mimi nawapenda, I love you all. Maneno hii siasa ya matusi tusi sio nzuri. Hata ukitusiana upati anything, ni bure tu. Eh? Ndio hiyo, sitaki kusema. Eh? So for now sina mengi. Thank you. God bless Kenya. God bless our president Bill Samoei Ruto. God bless my best friend, our sixth president, Professor AKK Abraham Kithure Kindiki. God bless you all our Kenyans. Na ndio hiyo ukweli ya mambo. Aye Cosmo Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani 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 mpaka ime. Thank you, thank you.